We kijana wewe, angalia sana wewe. Kama ni masuala yako ya kidini, fuata dini yako huko huko. Masuala ambayo ya ajabu ajabu kunichanganya mimi kichwa changu na familia yangu, chana nayo. Mambo ya bobwe sangala sijui nini vikinukanuka, pote kanisani kwenu huko.
Unakufuru.
Kitendo ulichomfanyia mtoto wangu ni kibaya.
Usimsahau.
Ukae ukijua hiyo kazi unaenda kuifanya kanisani ni kazi ya Mungu.
Ala, we niamini mimi kwa sababu mimi kila siku naendaga mazoezini nachukua mahudhuria wanakwaya.
Tunaimba wawili.
Mwalimu amenipa mimi wimbo wa kuanzisha.
Usiete ngija zozoshe kwa sababu tate ambiwe vyo ni vitana kwamba hakuna ripoti yako mbaya uko shule.
Sasa unampokea mteja ili umwambie pikipiki mbovu?
Nikipokea naenda kuwabeba na nini? Nawabeba mgongoni.
Wewe naye?
Kalunde hayupo.
Kimolicho chofikia aibu una wewe.
Alafu Besta na mambo ya ajabu kweli wewe. Hivi hujui kama juzi tumemaliza mitihani tu wewe?
Babu, mimi mitihani kwangu mimi nimefanya bora ipite iende. Si unajua tena maana kwenye kusoma. Hata sipo.
Shikeni sana elimu. Msiiache iende zake kwa maana ndiyo uzima. Ndiyo uzima. Na Biblia hii ikisema imesema ukifuata ukishika mapenzi ya Mungu hakika utatoka.
Yaani kwa kuwa najiamini na nina imani kwamba nimefanya mtihani, nina uhakika pia nitafaulu.
Afadhali mdogo wangu kanisaidia. Kama shoga yangu kujaamua kusema unasoma. Sasa unaweza ukasoma kule ukafaulu. Na sikutilia maanani kwa sababu nilikuwa najua nasoma, bora yaende. Iishe niolewe. Ndio kilichobaki.
Nahitaji siku moja na mimi nibadilishe maisha ya humu ndani.
Na kwa kweli imani yake hii itamfanya aweze kufanikiwa katika masomo yake.
Sisi ni watoto wa Kikristo. Tunasoma Biblia. Na ukisoma Biblia hutaki kusema uongo.
Unanifanya yani kama vile yani roho ya huruma iingie ndani yangu nikatende kitu ambacho ni kiovu.
Mama yako ameshanikimbia kwa ajili yako. Utatoa kutoa.
Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata atakapoona vyema yenyewe.
Mimi ni wakukosana na wazazi wangu. Heshima niliyokuwa nayo hapa mtaani mimi nitachukuliwaje? Wazazi wangu watachekwa.
Mwanangu akifa mimi nitakimbilia wapi?
Mimi ndio baba wa nyumba hii. Niliyosema ndio umesema.
Teweka mimi sura yangu mama, teweka wapi mimi? Kalunde, umenitia aibu mama. Umenitia aibu. Umenivua nguo mwanangu.
Futa machozi. Usihuzunike. Mungu ni mwaminifu, atafanya njia pasipokuwa na njia. Amen.
Ikichukua mimba huzaa dhambi, huzaa dhambi. Dhambi ikishakomaa huzaa mauti, huzaa mauti, huzaa mauti.